Tusaidiane kwa kuwa watu wengi hawana nafasi ya kuweza kusaidiana. Mimi niliona kwamba nikusaidie kwa ajili wewe ulikuja na watoto na watoto hao wanakuwa nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri. Kama wewe baba yao utakuwa nafasi nzuri ya kuweza kuwasaidia.
Watoto gani hao ambao sikii? Yaani watoto nimeshawaambia mara nyingi, sehemu hii ni mimi kukaa tu.
Ukikuya tu hatuna amani. Tukienda nje, angalia yule mwanamke, bwanake anamkosesha amani na watoto yake.
Huyu mwanamke anapata wapi kiburi? Kiburi kama hiki kinatoka wapi mwanamke?
Sasa hivi hapa Ulaya magonjwa yamo kabisa. Hautamuona mtu ambaye ana maradhi kwenye macho, kwenye uso hivyo, hayaandikwi hapa kwenye uso.
Kuanzia leo ukome kupokea simu yangu na usirudi na unisikie vizuri na ukome.
Ndoa nyingi zinaharibika, baba anakuwa na vimada, mama anakuwa na vimada. Sasa tutaishi katika hiyo hali ya vimada? Eh? Wewe una mke wako ndani.
Yaya, unaweza nitumia tu, unaweza nitumia text message ya address yako.
Nitakutumia nayo sasa hivi kwenye message.
Sasa nimepata emergency kidogo, kuna mtu ananipigia simu, natakiwa niondoke sasa hivi.
Sasa hivi?
Stockport. Kwa hiyo nafikiri tutaonana baadaye.
Kwa hiyo unaondoka sasa hivi?
Ya, tutaonana baadaye.
Sasa vipi, mbona unaacha vitu vyako?
Mimi viko nyumbani bwana, nina emergency.
Vipi, wapi tena? Ongea, umekuwa bubu.
Misheni zangu bwana, wewe vipi?
Mishe zako ninaona nakutana na ule mke wako tena. Yaani wewe na yaani mimi unajua unanishangaza sana eh. Yule mke wa mtu yule. Ila yaani umeona kwanza ile hali ya kutoka na watu ambao wanakuzidi umri haijakuridhisha bado. Tena hivi sasa umeamua kutoka sana mke wa mtu. Jiangalie kakaangu, mke wa mtu sumu.
Wahubirie basi, sawa?
Ah ah, niwahubirie nini? Alafu hapo vile unataka kuniambia nini? Mimi nakwambia vitu vya maana kakaangu, najua.
Umemaliza?
Rudi kwanza hapa, njoo hapa, mimi naongea na wewe, njoo hapa. Dharau sasa eh? Umekuwa mjeuri siku hizi wewe.
Yamaanisha hivyo.
Mimi nakwambiaje? Tafuta mwanamke ambaye mtaendana. Unanielewa? Tafuta mwanamke ambaye utaendana naye. Sio yule mwanamke mwenyewe mfupi ka nini? Hamuendani hata kuendana. Tena mke wa mtu, tena ana watoto yule.
Hapa nje sasa.
Nakwambiaje tafuta.
Nje ndo naanzia.
Hiyo hali mimi siipendi kabisa. Tafuta mwanamke ambaye mtaendana naye, kama ni kuoa oa, mimi niko hapa tayari. Tafuta mwanamke ambaye mimi mwenyewe nitajiringa kakaangu mwanamke, sio yule mwanamke. Mwanamke mwenyewe kama kisiki vile.
Umemaliza?
Sijamaliza, nakwambia vitu vya maana. Uende huko na urudi na ukuje ujifikirie kwa ajili ya hiyo. Mimi sitaki mambo kama hayo.
Jack, unajua nini? Yaani kuanzia siku ambazo zimenipa furaha, leo ni siku ya kwanza kabisa mimi kuwa na furaha kama hivi, maana toka siku nimeolewa, sawa, sijawahi ku spend time sehemu kama hii afu niko nje, sawa. Yaani kila siku mimi watu mama wa nyumbani, sawa, maana mume wangu Yaani tukiwa ndani, yani yeye tu na laptop na TV, yani hivyo yani. Okay? Yani nina furaha sana, alafu kuna vitu vingi sana ambavyo unavyo ni tofauti sana na mume wangu. Okay? Yani natamani kabisa niendelee hata kukaa na wewe, hata nisirudi nyumbani kwangu, lakini ndio hivyo tu, sina jinsi, unaona. So inatakiwa nikubaliane na matokeo, lakini unajua kwamba nakupenda, nakupenda sana.
Wewe
Okay? Nakupenda sana tena sana. Okay?
najua.
So unajua kwamba nakupenda vibaya mpenzi wangu, okay?
Unajua nini? Maneno yako wenyewe yanafaa mimi nishibe sana. Kweli. Kwa sababu kwa watu kama nyinyi hampashi kuumizwa. Hampashi kuumizwa kabisa. Pewa raha, yani mapenzi matamu. Kwa sababu wewe so beautiful. Afu kuna wengine wanapata bahati tu kama ile, wanaipoteza. Kwanza ukiangalia mtu kama wewe hakustahili kuishi na yule jamaa, lakini kwa bahati tu hivi sijui jinsi akakupata tu. Lakini usijali, nitakutendea haki, nitakuonyesha mapenzi ambayo umekosa siku nyingi sana. Yeah. Mwasi, nakupenda sana mama. Nakupenda na sitokutenda kabisa. Kweli kabisa. Yeah, najua mapenzi ya siku hizi bwana, kupata mtu kama wewe ni hatari. Ni hatari. Ni hatari kabisa. Jua kuna wengine hapa wanatembea, lakini mimi siku hizi nikikuona tu nikiwa karibu na wewe najisikia nafarijika, napata raha kabisa. Ningelikujua hata mapema basi.
Sasa kipindi ulikuwa wapi?
Ndio hivyo tena, nakwambia kuna watu wanapata bahati kabisa, lakini usijali, mimi nitakutendea haki hapo kabisa mama. Mwasi. Toto, kula kula.
Nakula mpenzi wangu, chakula kinu kitamu aise, yani acha tu.
Wewe si wa kuumizwa. Kweli. Ndio maana nitafanya kile kitu. Pate ile raha yote. Kula mama, kula. Mimi ndo Jack tupa tupa. Mwasi. Mtoto mzuri mama. Ha?
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu ndani.
Okay.
Karibu.
Asante, nashukuru. Unapendeza.
Asante, na wewe pia.
Asante.
Aya, karibu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante sana, nimefurahi sana kupaona. Afu pazuri, garden nzuri, nyumba nzuri, pazuri kama wewe. Kama ulivyonipigia simu kwamba una mabarua ungehitaji nikusomee, ungezileta basi tuzisome mara moja.
Aya, barua zenyewe zipo, lakini subiri kwanza utumie kwanza, sijui kwanza unatumia kinywaji gani, nikupe kinywaji utumie, alafu mambo mengine ya mabarua baadaye. Unajua tena
Okay. Haya, mimi natumia kinywaji chochote cha watu wazima.
cha watu wazima, sasa cha watu wasio wazima ni kipi?
Yeah. Ah, si unajua tu kama vile chai, kama vile drink, kama vile coffee.
Kweli.
Yeah.
Okay, ngoja basi nikuletee, lakini mwenzio wine hiyo, mimi natumia kidogo tu, sio sana, unajua.
Okay, haina shida.
Aya, ngoja basi nikuletee.
Okay, asante.
Vipi?
Okay.
Pole na kukuweka upweke. Upo?
Yeah.
Una kazi kabisa?
Mm.
Aya, karibu.
Okay, asante. Mm. Waini nzuri.
Kweli eh?
Mm.
Hata mimi naipenda.
Ah, kwa kweli, yaani vitu vyako vyote vizuri tu. Waini nzuri, wewe mwenyewe mzuri.
Kweli.
Yeah.
Asante.
Okay.
Asante.
Yaani hivi hapa unaishi peke yako?
Naishi peke yangu lakini nina mtoto.
Ah, yeah, that good.
Yeah.
Yeah. Nafurahi, napenda.
Asante, hata mimi napenda.
Una muda mzuri kweli wa kurelax, una enjoy, unajiachia kwa raha zako. Mm.
Wewe una mambo wewe. Vipi kuhusu wewe?
Kuhusu mimi kweli ni historia ndefu. To be honest na wewe ni kwamba nimeoa, nina mke.
Una mke?
Ni historia ndefu. Lakini mke wangu sasa mwenyewe ananiboa kishenzi. Sina raha, huwezi tumia kinywaji, kila muda sijui pesa, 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 pesa. Mke mwenyewe ananichanganya kweli kweli, yani ananichanganya akili, ananichanganya vibaya sana.
Sasa basi kama ni pesa, si umpe pesa?
Sitaki hata kumuona. Na hayo mambo yanaua mimi huwa yananiboa sana, yananiweka weka kwenye najisikia mambo mengine mengine.
Oh.
Tuachane na hilo. Yaani ni mke tu, ni mke sababu yuko pale, lakini si mke, mke kama si mke.
Kweli.
Yeah.
Pole.
Mm. Yaani huyo mwanamke kweli anifai kabisa. Unaona mtu kama mimi nahitaji kuwa na mtu kama wewe.
Unajua watu, kama ningekuwa na mtoto kama wewe, mimi ningekuwa nina raha, ningekuwa niko vizuri, ningekuwa najiachia, sijui nisingepata tabu kama hii ambayo naipata.
Mm. Eti.
Yaani smile mtoto, yaani nitapata raha mimi, nitapasuka mimi.
Mm.
Mm.
Tapasuka.
Wakati una mtoto ambaye anajua kukulinda, kukutunza, kukuweka vizuri, mambo yako yanakuwa vizuri.
Mm.
Yeah.
Eh.
Mm.
Aya, ipo siku tu utapata, usijali.
Nitampata tena wapi na nimeshamuona tena.
Wewe na mambo yako wewe. Ah.
Naona tumeshakaa muda mrefu sana. Unaonaje kama unaweza ukanizungusha nikaone mazingira nyumbani kwako? Nimepapenda sana hapa.
Aya, hakuna shida.
Ah, okay.
Hamna shida. Aya, twende.
Okay.
Baby, I missed you. I've been waiting for 4 hours for you. Where have you been?
I was to my sister's house. I was babysitting for my sister's baby, so that's why I take all the time to come.
Yeah. Really? How is she?
Oh, she's great. She's great, yeah.
Yeah.
How are you?
Yeah.
You okay as well?
I'm fine. It's just I don't really see you a lot, and I want us to have more time together. I want to see you every second, every morning, every night.
I know, don't worry. But be happy you see me now. I'm here now.
Of course, I'm very happy.
Okay, so.
Yeah, I missed you.
Baby, vipi?
Safi.
Ya siku.
Nzuri.
Kuna kumisi sana baby.
Unasema ulikuwa umenimiss, ndio?
Yeah.
Lakini nina kama siku ya tatu sijakuona. Lakini leo umenipigia simu hapa haraka haraka.
Oh. Unajua nini? Nimekupigia simu leo. Hata jana nimekupigia. Afu na leo sijui ni bahati tu. Nilikuwa naomba tu Mungu nisaidie. Na umepite, pite, pite.
Kweli.
Mtoto.
Alafu unajua kitu kingine baby. Hivi unajua kweli nakupenda sana.
Kwa mimi nakupenda baby. Yeah.
Mimi nakupenda zaidi.
Yeah. Hata mimi zaidi hapo.
Kweli.
Kweli.
Thank you kama unanipenda.
Baby, unajua nini? Afu nimekumisi sana.
Mimi nimekumiss zaidi. Yaani hujanizidi mimi.
Mtoto utanimaliza. Eh?
Alafu baby, kitu kingine. Oh God.
Nani huyo?
Ah, yule bwege yule.
Mume wako wewe.
Ndio ni yeye.
Unajua nini? Huyu jamaa siku atakuja kugundua.
Atafanyaje kwani?
Atakuwa hatari kwangu mama, eh?
No, hata akijua kuna nafikiri mimi namuogopa.
Eh? Okay, hamna tatizo baby.
Leo niko hapa kuanzia saa hizi mpaka usiku, usiende nyumbani, okay? Sasa kitu zako unakuwa muoga.
Oh, unajua tena mama. Mke wa mtu mama, eh?
Ah, bwana. Hapa siko mke wa mtu.
Ah, okay baby. Unajua nini?
Hapa mimi nikiwepo hapa niko kwako. Mimi hapa ni mke wako. Sasa unapoongea mke wa mtu, ah, mimi unanikera bwana.
Oh, hamna tatizo mama.
Utanichafua.
Oh, sorry eh.
Kweli.
Okay.
Hata nimekusamea.
Nisamehe. Okay. Unajua nini? Nimesahau hata kunywa soda.
Sasa dani kipindi nimekuja kukuona kwanza. Unaona kisi tu ni ndogo.
Yeah. Unajua wewe mgeni kwanza, ah.
Mimi si mgeni.
Lakini ndio hivyo tena eh? Kwa sababu siku nyingi sana mama. Sikuoni eh?
Bwana mimi si mgeni, nitakunywa tu, mimi ni mwenyeji.
Toto. Jisikia leo sina shida hapa.
Si ndio?
Kweli?
Mimi leo nashinda hapa, siendi nyumbani.
Oh.
Sawa, sio beji kabaki na watoto wake huko.
Chana naye bana. Sasa unajua tutashinda hapa, nitajisikia niko sawa.
Aha.
Mtoto. Atanimaliza.
Riz mwanangu. Uko okay?
Yes.
Mbona una furaha umekaa na dadi leo? Si unajua nakupenda sana babako.
I'm fine.
Kweli? Yeah. Unaniambia kama unajua kusoma mwanangu. Eh?
Yes.
Okay. Okay, nisomee hapa tusikie kama unajua kusoma.
We used to continue to say how long for an activity that is still happening. How long have you been reading that book? Lisa is still writing letters. She's been writing letters all day. They've been playing tennis since 2 o'clock. I'm learning Spanish, but I haven't been learning it very long.
I'm learning. Wow. Mtoto wangu hongera sana eh? Unajua kusoma, okay? Yeah, I'm very proud of you, okay? Ndio maana napenda mwanangu, endelea unasoma hivyo hivyo, okay? Safe?
Yeah.
Okay.
Mbona hivyo?
Yeah, nataka kuondoka.
Kuona tena? Mbona mapema hivi?
Mwenzangu. Kwani usijua nimeacha mume wangu na mtoto?
Sasa mimi naidi utashinda leo hapa.
Ah, bwana.
Ah, baby. Usiniache.
No bwana, ngoja tu mimi niende maana muda wenyewe ndio umeshaenda. Sawa.
Nitakumiss.
I know. Sawa. Ila usijali, okay? Kwa vile umeamka, ngoja mimi kwanza nikukimbie, alafu nitakuja siku nyingine, si ndio? Acha bwana nisipoteze muda, okay?
Mwasi, unatoka wapi saa hizi lakini? Au sikia hata haya mke wa mtu unarudi nyumbani saa hizi? Kwa nini lakini? Sinaongea na wewe au ndo dharau na nidharau utaki hata kusikia ile ninalokuambia? Je, hebu unafanya vipi? Au sikia hata haya mume wako asema nini? Kabisa unapandisha macho unashusha, unapandisha unashusha. Hata aibu hauna. Mjinga mkubwa. Sasa leo utaniambia unatoka wapi?
Tena ishie hapo hapo, sawa? Usione umeingia unaongea tu, si ndio? Hivi hii nyumba ni kituo cha polisi kwamba mimi nikitoka napangiwa masaa ya kurudi ndani?
Hata wale mapolisi wana muda wao wa kumaliza ile shughuli yao.
Kama polisi wanapangiwa muda, sio mimi, sawa? Humu ndani sipangiwi muda wa kutoka wala muda wa kurudi, umenielewa?
Fikiria una mtoto. Eske unajua mtoto alishinda vipi?
Mtoto ni wa mama peke yake, aiza si ni wa kwako? Wewe vipi? Una mtoto sijui nini, si ni wa kwako?
Sijui nikutwange vichwa saizi.
Eh bwana, nimechoka, sawa? Sio unakaa tu unanipigia kelele, nahitaji kupumzika, sawa? Kama vipi unaweza kuondoka?
Yaani usikia hata haya.
Nenda bwana. Ah, kelele tu. Ah, we vipi? Mwanaume mwenyewe sura mbaya, sijui nini. Ah, hata sijui nini kilini. Mimi nisingeolewa na lili bwana. Yaani unanikera, unanikera humu ndani. Kila muda nikitoka, ho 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 ho. Vipi? Ah.
Baba Bella. Baba Bella.
Ina maana wewe mpaka mtu aitikie? Nimeshasikia ongea, kuna nini?
Baba Bella, niko na shida, nimepigiwa simu leo kwamba baba anaumwa.
Ina maana sasa kama baba anaumwa, wewe ndo daktari ambao unahitajika kwenda kumtibia, si ndio?
Siyasema hivi.
Kwa hiyo
Nilikuwa naomba nisaidie na pesa kidogo nitumie.
nilijua tu kwamba sitomaliza kula chakula neno pesa lijatajwa. Sasa nikwambie, mimi nina allergy na neno pesa. Allergy na neno pesa. Yaani niko allergic na pesa. Neno hilo likitajwa mimi umeshaniharibia. Yaani umeshaniharibia kila, yaani umeniharibia kabisa. Yaani umenileta kwenye meza hii, umeweka chakula chako ili uje uniambie sijui pesa sijui nini. Kula chakula chako.
Sasa Baba Bella, kila siku mtu akikwambia franga na kwamba pesa pesa.
Kula. Sina pesa sasa, sina pesa, sina pesa. Kula chakula chako. Kula, kula malize, kula, kula chakula chako. Kula chakula malize. Shanzi wa mwanamke wewe. Mke gani wewe, pumbavu wewe? Kila siku pesa, pesa, pesa.
Kula. Ndio kisi baba yako hivyo.
I don't want to, Mommy.
Why?
I don't want to eat anymore.
Unaenda wapi sasa?
Thank you. Daddy, why will you not listen to Mommy? Help her, Daddy. She just needs some money to help Grandpa. And what do you do? You spend your money on some expensive alcohols. Family matters first, Daddy. Why do you care so much about alcohol and not Mommy, me? Why? Why? What's so important to you? Is it us or is it this stupid alcohol, Daddy? Why? Why do you not listen? Why are you doing this to Mommy?
Hebu muangalie kwanza. Yaani wewe akili zako na za mama yako hamna tofauti hata pasenti moja. Hebu angalia, yaani wewe adabu zako ziko sijui umeziacha, kama umeziacha jikoni, sijui umeziacha kwa mama. Yaani mama yako ndo amekutuma uje kwangu sasa, daddy, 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 daddy. Ha?
Wewe, hao watoto wa Ulaya ndo gisi unafundishwa shuleni eh? Kwamba unakuja kutombokea baba yako, wewe unakuwa kidume sasa. Wewe mtoto wa kike tu. Kwanza wewe akili zako, afadhali dada yako. Ngoja nikufundishe. Mama! Subiri kufundisha adabu.
Kujisahau. Pombe na kutojali familia, hamasi. Pombe na kutojali mumeo, mashite. Kujisahau. Kupenda penda bila mpango, mashite. Kupenda penda bila mpango, amasi.